Niambie ukweli, ni msanii gani ambaye alikuwa mwembamba baadaye akanenepa mpaka ukasema kweli duniani hakuna mtu mwembamba? Yaani mashavu haya akajaa. Hebu mseme hapo chini, atajijua mwenyewe afanye mazoezi. Mtajie msanii huyu mmoja ambaye alikuwa ni kiskeletoni, afu baadaye bwana tumbo sijui alilitoa wapi, mashavu sijui aliyatoa wapi. Nipo Kisinia Restaurant hapa Goba, wewe uko wapi? Hem, njoo sasa hivi nimechukua mpaka ndani chumba hapa, niko muda wote hapa Goba. Mulika vizuri wewe, umekiona chakula cha Kisinia Restaurant? Wamulikie vizuri. Wewe unayerekodi ni wakike wa kike? Eh? Umesikia? Okay, sawa. Tunashukuru sana na tunakukaribisha hapa Goba Delivery. Tunafanya popote pale ulipo, hata uwe Morogoro, Manza unalipia, tunakuletea. Goba, uko Goba na hujawahi kuja hapa Kisinia Restaurant. We Goba nini?
Ah, shit.
Nini shida unatafuta?
Nguo zangu ziko wapi?
Ah. Sasa mimi nguo zako si nimeloweka, nimezifua.
Umefua nguo zangu?
Eh, nimeamka nikaona chafu nikasema nikufulie.
Yes, nimeshakwambia ukiona nimelala hapa hizo nguo naamkia nazo kazini, kwa nini umezifua?
Kwa sababu nimekuja nimekuta umechoka nikasema upumzike nikafua nguo.
Umeona nimechoka, si ndio? Mbona bado umenisumbua na mambo yako yale jana usiku?
Ehe. Ha, mambo yangu mambo yetu.
Ah.
Unasikia? Watu lala zako hapo, pumzika, nipike, ule, jioni ikifika, tuanze tukale starehe.
Mm.
Eh.
Utakula nyasi, si ndio?
Hivi unajua kwamba mimi ahadi yako ile sijaisahau. Posu uliniambia utamwacha mkeo wewe uje kuishi na mimi hapa.
Huyu.
Ni miaka 2 sasa. Unakaza kutoka kazini kwenda kwa mkeo, kazini kwa mkeo, kazini kwa mkeo. Wewe mwanaume gani usiokuwa na misimamo lakini?
Umesemaje hapo? Mimi sina msimamo. Mimi na wewe nani ana msimamo? Hmm? Juu kuna kanga, chini kuna kikuku. Hapo nataka tutoke tukale bata. Kwani hauna msimamo? Chagua mfugo mmoja ishi nao. Eh? Bloody fool.
Yaani kwa jinsi gani siku hizi umenizoea sana. Yaani unaniita mimi blood full. Anyway, nitaka nikwambie kitu kimoja. Mimi humu ndani nimechoka. Ile jumba likubwa, nachotaka kukuambia kwamba nataka mtoto.
Eh.
Wewe, nani una shida?
Mtoto sasa hivi? Ah, mimi siwezi kupa mtoto sasa hivi, labda nikupe mguu wake. Hmm? Kwanza watoto mimi ninao wakubwa na ninasomesha. Kwa nini nitafute mtoto mlito sasa hivi? Eh? Tumia akili.
Yaani umeshinda juzi hapa, umeshinda mix milioni, umeenda kula na mkeo. Imeisha, umeimaliza kabisa, mkuje kwangu kulala, si ndio?
Ah, Jessica mama nisikilize. Yaani issue ya milioni 1 ya Mix ni issue endelevu. Yaani ukifanya tu miamala na Mixx Super App, unaweza ukashinda milioni 1 kila siku, au package ya Hisense ya TV inchi 55, friji milango miwili au kaspika kale. Hmm? Alafu kuna grand prize milioni 50. Alafu hapo bado hujaenda Mexico kuangalia kombe la dunia. Kwa hiyo ni issue endelevu. Milioni 1 unaweza kupata milioni 1 hapa tuna enjoy vizuri kabisa hata kesho. Ikiingia tu goli. Unaona vizuri?
Sasa kama ikiingia tu goli, si unipe huyo mtoto sasa ndio liwe goli lenyewe.
Basi nakuahidi nikirudi kutoka kazini leo mimi natisha vizuri kabisa.
Nimekwambia hauendi kazini leo.
Leonard Butindi, na hii ndio presentation yangu. Kama nilivyowaambia, kupanda kwa bei ya mafuta kunasababisha
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
au mnasemaje? Huku mnasemaje? Huku mnasemaje?
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho.
Wewe.
Nini?
Hivi kwa nini unajua natamani hadi kulia. Kwa nini wanaume mnakuwa mna roho mbaya?
Sasa nimefanya nini? Nimelala zangu hapa, nini shida?
Umeona Jonas anavyomfanyia yule mwanamke? Umeona jinsi anavyomchezea mke wake?
Yaani makosa yafanyike kwenye movie uniumize mimi kweli?
Why?
Mke wangu tumefikia huku.
Sikia, niliambiwa kwamba wanaume ni mamaoni huyu. Wewe mwenyewe unaweza kuwa kama Jonas.
Yaani wanaume mkishaingia ndani ya ndoa mnapenda kuharibu kila kitu. Ona yule mdada anavyoteseka ndani ya ndoa hii. Mimi hunitesa. Ah, sijamaliza hata kuongea. Mambo yameanza kutiki.
Tena.
Pokea simu hiyo. Saa 6 za usiku sasa hivi mume wangu sasa.
Namba ngeni, shabiki, shabiki huyu.
Ngeni eh? Unataka nini fanya mimi ndo ndocha eh? Pokea simu hiyo baba. Na kulamba mkofi mwingine sasa hivi. Eka laudi. Sawa.
Hello.
Kesi ishakuwa ngumu huku.
Salama, habari?
Anakujua una mtoto. Eh? Yaani anakujua kabisa una familia na bado anakupigia sasa.
Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Esther.
Ndio.
Okay, Jonas anatembea na marafiki wa mke wake and you're doing it the same thing. Leo,
Esther, karibu.
Asante. Tunaamini mke wako alikopa kwenye vikoba milioni 5. Tunamdai huko vikoba hapatikani, apigii simu zetu.
Kata simu.
Yaani tunamdai.
Kata simu.
Wife mnamdai shilingi ngapi?
Kata simu.
Tunamdai milioni 5.
Ah, lipi na apokei simu?
Sema kimeumana.
Mwenyewe anadaiwa, watu wanamtafuta, nikasema leo kwa sababu huku kwenye daftari letu la vikoba la watu ambao wamekopa. Kuweka wewe kama mdhamini. Nikasema leo nitadili na huyu.
Ah, kaniona mimi mdhamini kama Mo.
Kaweka.
Kanitia tuli. Yupo hapa nipo naye. Shika, shika, ongea na nani wako. Kina Jonasi tuondoke, kina Mkude nungu nungu konokono.
Why you always me?
Unajua niko wapi na nimekuja kufanya nini? Nipo Tabora, Sikonge. Unajua nimekuja kufanya nini? Let's go. Wow. Okay, mchumu mchumu. Ah. Kumbe mchungaji amekataza. Okay, wakati mwangalie mwangalie, alafu mshike shavu, mwambie abuju buju. Wakati huo oh, shemu na wewe mshike shavu, sema ajiji jiji. Ehe. Sema achokoli chokoli. Okay. Wanyamwezi Mwadila, alo, ngoja niwasalimie Wanyamwezi wote, Wanyamwezi Mwakata, Wanyamwezi Mwagona, Wanyamwezi Mugonile, Wanyamwezi Twimbombo. Okay, niseme sasa MC Mboneke, nimekuja Tabora Sikonge kwa ajili ya kusherehesha bonge moja la harusi. Naenda kusherehesha siku ya kesho. Ni harusi ya CEO wa Ezrom Decoration siku ya kesho. MC Mboneke naenda kusherehesha. Halo, na kikubwa zaidi utakavyokuwa unanichukua mimi, unamchukua MC pamoja na entertainment burudani. Kesho naenda kukiwasha kukiwasha. Halo, halo.
Hey, what's up, my Arusha people? As you can see, we are coming. Yes, my girl and I are coming together. Nobody's left disappointed. You got me? So, pull up at Twiga Breweries A Mall. I'm going to do 2 shows tomorrow because I can. From 7 to 9 p.m., I'm going to do all English show. And from 9 to 11 p.m., all Swahili show. So, pull up. Prices are very cheap. 30K regular, early bird, and 40K at the door, and VIP 100K if you pay now, but 150 at the door for all the shows. So as you can see, this bag is full of dirty, clean jokes, and this is full of dirty jokes. As you can see the ratio, do the math, 6, 7, 6, 7, and we're looking fly. Obviously, we're at the airport, and you can see my girl, she's glowing. Yeah, look at her. Oh yeah, you going to do? You know what we're going to do at the hotel tonight? Yeah, we're going to write jokes. That's what we're going to do. Yes, she's glowing. I mean, look at her. Yeah, and this is the work of Sajope Cosmetics, guys. He's the best selling, best supplier of Best cosmetics, original cosmetics all over the country. And he's at Kariakoo, Msimbazi A BRT, Mwendokasi tunaita Bus Rapid Transit. Pale ukifika, his shop is there and he's got agents all over the country and the neighbor countries. So if you want original cosmetics, if you want to glow, just look at Sajope Cosmetics, nobody else. So Arusha, I'm coming. You can get tickets through Nilipe app. The link is on my bio there. You can just click it and you can pay your tickets or use pay number, Lipa number at the caption. So what can I say? Pull up. After the show, we're going to have an after party. We're going to drink,
Have fun.
Have fun. Yeah, with your girl, by the way. Not my